وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. Awali ya yote, baada ya utangulizi huu mfupi, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi wa tawfiqihi asitunyime ujira mkubwa na malipo makubwa ya huu muda tunaotumia kwa ajili ya kujikurubisha kwake. Hakika kuitafuta elimu na kujifunza ya halali na haramu ni miongoni mwa ibada kubwa, wala hakuna shaka juu ya hilo. Ndio maana al-Imamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala anazungumza maneno mazuri yanayoonyesha umuhimu wa ilmu na fadhila ya ilmu na ubora wa ilmu. Qala alayhi rahmatullahi ta'ala: الناس إلى العلم أحوج منه إلى الطعام والشراب. Hakika hitajio la watu kuihitajia elimu ni kubwa mno kuliko hitajio la watu kuhitajia chakula na kinywaji. Fa inna al-insana yashrabu fi al-yawmi marratan au marratayn, kwani mtu anakunywa au anakula kwa siku mara moja au mara mbili. Wa hajatuhu ila al-ilmi bi'adadi anfasihi, lakini hitajio la mwanadamu kuihitajia elimu ni kwa idadi ya pumzi zake. Kila anavyopumua anahitajia ilmu. Ndio maana kwa maneno haya tunaona umuhimu wa ilmu na kujifunza, kwani kila ambacho Muislamu anakifanya kama hakina ilmu na maarifa ni rahisi zaidi kukosea kuliko kupatia. Na maisha ya Muislamu yatakuwa ni maisha ya ibada pale ambapo atajua nini anatakiwa afanye kwa mujibu wa sheria. Angalia mambo ambayo watu wanayafanya kiada, kama Muislamu atayafanya kwa mafundisho ya sheria, kwake yanakuwa ni ibada. Alkullu yashrab wa yaakul wa yanam, Mathalan, kila mmoja almuslim wa ghairu almuslim, Muislam na asiyekuwa Muislam, anakula, anakunywa, analala, anaamka, anafanya kazi. Lakini aliyekuwa Muislam akiyafanya haya kwa kuzingatia yale yaliyofundishwa na sheria, baada ya kuwa ni mambo ya kawaida yanakuwa ni mambo ya kiibada. Mathalan, kwenye kula, Muislam kama atafuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kula kwake kunakuwa ni ibada. Kwa mfano, anapotaka kula yakulu biyamini, anakula kwa mkono wake wa kulia. Anapotaka kula anasema bismillah, anamtaja Allah azza wa jalla. Anapomaliza kula anasema alhamdulillah. Kwa hiyo ni jambo la kikawaida, lakini yeye amelifanya kwa kuyazingatia mafundisho ya sheria, kwake inakuwa ni ibada. Mathalan, an-naum, kwenye kulala, kila mmoja anahitajia kulala, Muislam na asiyekuwa Muislam. Lakini Muislam anapolala kwa kuyafanya yale ambayo ameelekezwa na sheria, kulala kwake inakuwa ni ibada. Mathalan, anapotaka kulala yanamu ala wudu, anatawadha. Anapokuwa juu ya kitanda chake kabla ya kulala anasoma adhkara an-naum, zile nyiradi alizozifundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zisomwe wakati wa kulala. Anapoanza kulala yabda'u bishiqqihi al-ayman, anaanza kulala kwa ubavu wake wa kulia, wa hakadha. Kwa hiyo atalala kitu ambacho ni cha kawaida, lakini kuna mambo yakiyafanya kule kulala kunakuwa ni ibada. Lakini ili mambo yatoke kwenye ada yawe ni ibada, kuna vitu lazima uvijue na huwezi ukavijua ila an tariqi ilmi, ni lazima ujifunze. Ndio maana ilmu inachukua nafasi kubwa. Mnaona hivi mlivyovaa, inawezekana mwingine asiyekuwa wewe akivaa hivi mtafanana kwenye mavazi, lakini uvaaji wako utakuwa ni ibada ukizingatia baadhi ya vitu, na mwingine aliyevaa hivi na hajazingatia hivyo vitu, uvaaji wake unakuwa si ibada. Waangalieni wanaume mathalan, katika muonekano ambao anatakiwa kuonekana mwanamume kisheria, yule ambaye amejaliwa ndevu anatakiwa azifuge ndevu zake. Lakini kwenye kufuga ndevu, yupo anayefuga ndevu ittiba'an li sunnati al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili afuate sunna ya Mtume. Lakini yupo ambaye anafuga ndevu kwa sababu amebaini kufuga ndevu ni alama ya urijali, au kufuga ndevu kuna faida za kiafya 1, 2, 3, 4, 5, na inawezekana anafuga na si Muislamu. Hawa wote ukiwatazama labda wanafanana, kila mmoja ana ndevu. Lakini je, huyu aliyefuga ndevu kwa kumfuata Mtume anafanana na huyu aliyefuga ndevu kwa sababu zina manufaa kiafya? Shatana bainahuma, hata kama wanafanana, lakini katika malipo na thawabu wako tofauti kabisa. Kwa hiyo ilmu inahitajika ili ibadilishe maisha yetu kutoka kwenye maisha ya kiada yawe ni maisha ya kiibada. Lakini pia nisisahau, tukiwa tuko mwanzo wa kikao, kuwapongeza, sababu kama wanavyosema wataalamu wa malezi, mwanamke ndiyo madrasa ya kwanza, ndiyo chuo cha kwanza ambacho mtoto anaanza kujifunza kwenye chuo hicho. Kama hiki chuo hakitakuwa madhubuti, basi zao litakalotoka nyumbani pia halitokuwa madhubuti. Wanasema Waarabu, al-ummu madrasa, idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Mwanamke ni chuo, kama ataandaliwa vizuri, basi itakuwa ni sababu ya kuandaa jamii na taifa ambalo lina misingi mizuri. Hadithuna al-yawm fi hadha al-liqa bi'unwan hadhihi hiya al-mar'atu al-muslima. Mazungumzo yetu ya leo ambayo yatakwenda takriban, kama yatakuwa marefu, ni wastani wa saa 1 dakika 60. Hadhihi hiya almar'atu almuslima, huyu ndiye mwanamke wa Kiislamu. Huyu ndiye mwanamke wa Kiislamu. Hii ndio anwani ya kikao chetu cha leo. Tunakusudia chini ya anwani hii kuyazungumza mambo 10 pekee ambayo mambo haya atakayeweza kujipamba nayo basi atakuwa ni Muislamu mzuri katika Uislamu wake. Inawezekana yapo mambo mingi ambayo mwanamke anatakiwa ajipambe nayo, lakini haya 10 ambayo tunayataja ndiyo ambayo yamebeba vichwa vya habari. Kwa hiyo tuyazingatie na tuyaandike ili iwe sahali kuyafanyia kazi baada ya hapa. Jambo la kwanza ambalo ni sifa kubwa ya mwanamke wa Kiislamu, aliltizamu bimanhaji Allahi ta'ala wa shari'atihi, kushikamana na kulazimiana na sheria ya Allah azza wa jalla. Hii ni sifa ya kwanza ya mwanamke wa Kiislamu, aliltizamu bimanhaji Allahi ta'ala wa shari'atihi, kulazimiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapoizungumzia shari'atullah, sheria ya Allah, tunaikusudia Al-Qur'an na tunaikusudia sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo mwanamke wa Kiislamu ni yule ambaye anashikamana na Qur'an na anashikamana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na anasalimu amri kwa lolote ambalo linatoka ndani ya Qur'an au linatoka kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamiliki mifano mizuri katika historia ya wanawake ambao walikuwa ni wanawake bora katika hili, hawakuthubutu hata siku moja kwenda kinyume na Qur'an au kumpinga Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa matamanio yao na utashi wao. Si vibaya tukataja habari mbili tatu kama mfano kwa upande wa wanawake, jinsi gani walivyoshikamana na sheria ya Allah azza wa jalla, na hivi ndivyo ambavyo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuwa. Katika visa mashuhuri kwenye historia ya masahaba ni kisa cha sahaba mmoja anajulikana kwa jina la Julaibib radhiyallahu ta'ala anhu. Julaibib ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huyu ni sahaba wa kiume. Huyu sahaba wanavyomzungumzia wanahistoria, hakuwa na muonekano mzuri kama wengine, hakuwa na umbo zuri kama walivyokuwa wengine. Tunaweza kusema alikuwa na muonekano wa kawaida, hakuwa na mvuto katika jamii. Sahaba huyu ilifika wakati akatamani kuwa na mwenza wake, akatamani kuwa na mke. Akamfuata Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akamwambia, ya Rasulullah, nimetamani kuwa na mwandani wangu, lakini sijui wapi nitapokelewa mimi. Bwana Mtume akamwambia, nenda nyumba fulani, kawaambie nimetumwa na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mniozeshe binti yenu. Watanikubalia kweli ya Rasulullah? Nenda kawaambie mimi ndiye niliyekutuma. Fadhahaba Julaibib, Julaibib akaenda. Alipofika pale, jamani, nimetumwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kuhusiana na huyu binti wenu. Kabla hajamaliza, baba na mama wakafurahi, masha Allah, ujumbe wa mtume, mtume anataka kumnusuru binti yetu, masha Allah, Allahu akbar. Julaibib akasema, la, si Rasulullah, ni mimi mwenyewe, mimi ndiye bwana harusi. Watu wakasema, subhanallah, hapa kuna sura ya mume kweli wa kuingia kwenye familia yetu. Baba na mama wakajadiliana, mwisho akasema, hapana, kweli mtume tunamheshimu, lakini kwa hili utatuia radhi. Kwa bahati, angalia mfano wa mwanamke ambaye alilazimiana na sheria ya Allah. Kwa bahati huyo binti aliyeletewa posa alikuwa anasikia haya mazungumzo. Julaibibu wakati anataka kutoka ameshakataliwa, yule binti akasema kuwaambia wazazi wake, atarudduna rasula rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi wazazi wangu hamuoni haya, mnataka kumrudisha mtu aliyetumwa na bwana Mtume Muhammad Salawatullahi wasalamuhu alayhi, mimi niko tayari kuolewa na Julaibib awe atakavyokuwa, madamu ni maagizo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Allah azza wa jalla anawasifia ahlul iman ndani ya Qur'an kwamba inapokuja amri ya Allah au inapokuja amri ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wanakuwa hawana khiari katika kuitekeleza amri hiyo. Na hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa mwanamke wa Kiislamu. Allah azza wa jalla anasema ndani ya Qur'an, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Hawatoweza kukamilika katika imani zao hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad ndiye hakimu kwa yale waliokosana na kuzozana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, kisha wasipate uzito juu ya hukumu utakayoitoa. Wayusallimu taslima, na wasalimu amri kwa ukamilifu. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu sifa yake kubwa ni kuwa msikivu na mtiifu katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda habari nyingine ambayo itafaa kuwa mfano ni kisa kinachomhusisha Bi Safiya bintu Abdul Muttalib. Huyu alikuwa ni shangazi yake Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na ni dada yake Hamza ibn Abdul Muttalib. Hamza ibn Abdul Muttalib aliuliwa katika vita vya Uhud, na aliuliwa uuaji wa kinyama mno. Aliuliwa alafu makafiri wakamkatakata baadhi ya viungo kwa kumalizia hasira zao. Bi Safia ambaye ni dada yake anakuja kumkagua kaka yake Hamza ibn Abdul Muttalib. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akiwa amesimama kwa mbali akamuona Bi Safia anakwenda kuangalia ile mili ya wale waliouliwa, na miongoni mwao yumo kaka yake Hamza. Bwana Mtume hakutaka Bi Safia afike kule kwa kuchelea, labda akifika pale atapata presha, atapiga mayowe, atazusha tafrani, hakuna haja afike kule. Lakini hajamjua ni nani ambaye anakwenda. Aliona tu kuna mwanamke kwa mbali anaelekea sehemu iliyopo miili ya wale waliouliwa katika vita. Bwana Mtume akamtuma mmoja katika masahaba akamwambia, nenda kamzuie yule mwanamke anaelekea kule kuliko na miili ya maiti. Yule sahaba akaenda. Kwa bahati nzuri huyu sahaba aliyeenda na Bi Safia wana mahusiano. Akamfuata Bi Safia akamwambia, hapana, Bwana Mtume kasema usiende kule. Bi Safia akamsukuma kwa nguvu yule kijana mpaka amekaribia kudondoka. Kisha akamwambia, kama isingekuwa amri ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ningeenda, kwani msiba wa kufiwa na kaka unauma sana. Lakini alipotambua kuwa ni amri ya Mtume alisimama pale pale akarudi kule kule alikotoka. Je, wewe ni mwanamke wa sampuli hii? Mara nyingine unaweza kusibiwa na jambo ukawa kile unachokifanya ni kinyume na sheria, akatokea mwenzako kwa kheri kabisa akakupa nasaha, hayo majibu ambayo atapata anaweza kujuta kuzaliwa. Kama ilivyotokea siku moja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anapita karibu na makaburi, akamuona mwanamama mmoja yuko karibu na kaburi analia. Bwana Mtume akataka kumpa wasia, akamwambia, ya amatallah ittaqillaha wasbiri, ewe mwanamke mche Allah na kuwa na subra, huyo aliyekufa ameshakufa, hakuna haja ya kuomboleza. Faqalat, akasema yule mwanamke, ilaika anni fa innaka lam tusab bimusibati, niondokee, hakika wewe hujui uchungu wa msiba ulionifika. Anamwambia nani? Anamwambia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Na huenda haya yakawa ni majibu ya baadhi ya kina mama pale wanapopewa nasaha kwa jambo wanalolifanya ambalo ni kinyume na sheria. Kuna mama mmoja, Allah amsameh, atusameh na sisi, mama wa kisunna masha Allah, alikuwa kila siku yeye ni full hijab, full niqab. Ikatokea mumewe akaongeza mke wa pili, na hili likitokea, sijui nitumie lugha gani, lakini ni kama vile akili ya mke wa kwanza huwa inaruka, inahama kabisa, na anajisahau kwamba yeye ni mwanamke wa Kiislamu. Mtaniwia radhi kina mama. Sasa huyu mke wa kwanza baada ya kupata taarifa kwamba mume kaongeza mke wa pili, siku hiyo alikuja msikitini huyo mwanamke ambaye ni mke wa kwanza akiwa amevaa nguo moja tu ambayo ni dera, amevaa dera, kichwa wazi. Hatujawahi kumuona huyo mwanamama isipokuwa tunapomuona amevaa niqab. Amekuja msikitini amevaa dera peke yake, hana hata kanda mbili, hata malapa hana. Namtafuta fulani, we nani kwani? Hatumjui tumemzoea kila siku na niqabu yake na stara yake. We nani? Mimi fulani. Ala, we ndo fulani. Imekuwaje? Nimesikia mume wangu kaongeza mke wa pili. Sasa ndo utoke hivi. Tukamwambia mama, rudi nyumbani basi kajistiri. Nyinyi hamjui uchungu wa kuongezewa mke, niacheni mpaka nitakapotulia nitarudi katika dini yangu, lakini sasa hivi niacheni. Namtafuta huyu bwana, yuko wapi? Ndiyo majibu haya baadhi ya wanawake, kama huyu mama alivyomjibu bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, niondokee, hujui uchungu wa msiba ulionifika, msiba wangu. Bwana Mtume akaondoka. Baadaye akapewa taarifa kwamba unamjua yule uliyemjibu yale majibu ni nani? Simjui. Akaambiwa yule ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Subhanallah. Ikabidi aende tena mpaka kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kumuomba radhi, ya Rasulullah, nimekujibu majibu mabaya, nilikuwa sija kujua. Bwana Mtume akamwambia, innama sabru inda sadmati alula, hakika subra ya kweli ni pale mwanzo wa pigo. Mimi nilikuwa nakuhusia subra, umenikatalia, ukaendelea kugaragara, ukaendelea kuomboleza. Kama unataka kusubiri kuanzia hivi sasa, muda wa subra tayari umeshapita. Lakini ya shahid, tunaizungumzia sifa ya kwanza ya mwanamke wa Kiislamu, aliltizamu bimanhaji llahi wa shari'atihi. Mwanamke wa Kiislamu siku zote analazimiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye kubwa kwenye dogo ameshikamana na sheria. Anapokuwa nyumbani kwake anashikamana na sheria, anapotoka nje ya nyumba yake anashikamana na sheria, anapokuwa kwenye shughuli, iwe ni matanga ni harusi, anashikamana na sheria. Na ili ushikamane na sheria ni lazima ujifunze, la sivyo utaishi kwa kuiga na huenda ukakosea sana. Kiasi kikubwa ama sehemu kubwa ya maisha hivi sasa watu wanaigana. Nimekwenda sehemu fulani nikaona wenzangu wanafanya hivi na mimi nikafanya. Na mtu mara nyingine kwa kushikamana na dini anaweza akajihisi kama vile yeye yuko tofauti tofauti, watu watamchukuliaje sijui. Mwisho wa siku akaona wacha na mimi nifanane na wengine. Hapana. Fanya kile ambacho ndicho ulichoelekezwa na sheria, hata kama utatofautiana na wote waliopo pale, lakini madamu unachokifanya ni cha haki, basi lazimiana na hiyo haki. Na hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa mwanamke wa Kiislamu. Niwape mfano mmoja tu ambao wanawake wanatoka kwenye sheria. Inawezekana kwa kujua au kwa kutokujua. Imekuwa ni kawaida kwa mwanamke wa Kiislamu anapotoka nyumbani kwake, katika mapambo anayojipamba ni pamoja na kujitia manukato.
Haya tunayaona sana kwenye miji mikubwa. Wallahi unapishana na mwanamke kweli kajistiri, kavaa niqab, lakini ile harufu utakayoisikia lazima utaangalia nyuma. Ile harufu inakwambia haita, hebu nitazame tena, na kweli utamtazama tena kwamba huyu jini au binadamu. Mwanamke ananukia kupitiliza, na hii ni kinyume na sheria. Haina maana mwanamke wa Kiislamu anapotoka basi huku nje anuke moshi, anuke harufu za ajabu ajabu, la, awe msafi, awe nadhifu, lakini kujitia manukato ambayo ukipita kwa watu harufu inabaki pale, hii haifai. Haya ni manukato ambayo unatakiwa uyatumie ndani ya nyumba yako unapokuwa na mume wako. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mwanamke yoyote atakayejitia manukato kisha akapita kwa watu hususan wanaume ili wanuse harufu ya yale manukato, fahia zania, mwanamke huyu amezini. Bali baadhi ya masahaba walikuwa wanawaambia wanawake wa aina hii wanapopishana nao wananukia manukato, anamwambia nenda nyumbani kwako ukaoge janaba, kwani wewe umeshazini. Sasa leo maal asafu utashangaa mwanamke ndani ya nyumba yake anapokuwa na mumewe, harufu yake ni harufu ya kitunguu maji, harufu yake ni harufu ya kitunguu saumu, harufu yake ni harufu ya moshi. Lakini ngoja ifike siku ya shughuli, wallahi inawezekana mume akamsahau mkewe jinsi atakavyopendeza. Ala, kumbe mke wangu na wewe mzuri hivi. Lakini atauona huu uzuri mtu ndo anatoka anaenda kwenye shughuli, akwambia leo ndo siku ya kudamshi. La, ni kinyume na sheria. Unapotoka nje kuwa nadhifu, lakini kama kuna mapambo ya kuvutia, kama kuna harufu za kunukia, mwenye haki zaidi kunusa harufu hii ni nani? Ni mume wako ndani ya nyumba yako. Lakini imekuwa kinyume nyume. Inawezekana maarifa ya dini yamepungua, na wallahi inawezekana mwanamke akakushangaa unapomwambia kwamba haya manukato usipake, anashangaa, sasa mimi nitoke tu, wenzangu wananukia, mimi nipo nipo tu, watu watanichukuliaje? Na mimi mume wako hapo wataka nikuchukulieje? Mbona siku zote wanukia vitunguu? Kwa hiyo kama nukunukia, anzia kunukia hapa hapa. Unapotoka nje usijitie manukato haya ambayo yatafanya watu washughulike na wewe. Sasa mwanamke ambaye ameshikamana na sheria ya Allah Azza wa Jalla, yote haya anayachunga. Wallahi kuna shekhe mmoja sijui alisema kweli au alidanganya, alitaka kutuchekesha tu, Allahu a'lam. Lakini kuna habari alizungumza kwenye hiki cha mwanamke kujipamba anapokuwa nje zaidi kuliko ndani. Akasema ilishawahi kutokea, kuna bwana ametoka nyumbani kwake anaenda harusini, akamwacha mkewe anajiandaa, watakutana harusini. Wanaume wamekaa kwenye hema hili, wanawake wamekaa kwenye hema lile kule, wanaonana yani. Huyu bwana akaona upande wa wanawake kuna mwanamke mmoja akapendeza kushinda maelezo. Akili yake ikahamia pale kwamba yule ananifaa kuwa mke wa pili. Basi baada ya shughuli kaangalia kila namna waonane, wameanza kuzungumza, wewe umeshaolewa, kumbe ni mkewe baba. Sasa mkewe akafikiri huyu anamtania, ushaolewa, naye akaona atanie, sijaolewa. Sasa unaonaje ukiwa mke wangu wa pili? Wakaenda wakaenda, mwisho akamwambia baba watoto acha maskhara, mimi ndio mama fulani. Ala, kumbe ndio wewe mzuri namna hii. Maskini. Inawezekana huyu shekhe kisa hiki akitengeneza, au inawezekana kina ukweli, Allahu aalam. Lakini ashahid katika yale ambayo mwanamke anatakiwa kuyazingatia ni pamoja na haya tuliyotolea mfano ya mapambo. Mwanamke anatakiwa apendeze zaidi ndani ya nyumba yake, kwenye muonekano wa mume wake. Anapotoka nje, katika vile ambavyo anakatazwa ni kuto kupaka manukato ambayo yatakuwa harufu yake inaenea kiasi ya kwamba akipita palipo na watu, wale watu wataathiriwa na harufu ya yale manukato. Kina baba hawapo, lakini hii haina maana kwamba mwanamke wa Kiislamu basi kwa mantiki hii Wallahi kuna wanawake wanadhulumiwa, Allah wanusuru. Na hizi nguo zenu mnazovaa za rangi nyeusi, inawezekana mtu ana baibui miaka 6 tangu jeusi mpaka limekuwa la kijivu. Sasa inajulikana huyu akitoka anavaa baibui, haya ndani ni siri ya mume. Sasa mume ndo hapo hapo pea yako moja ya baibui ni kabu, ndo hiyo hiyo tangu siku ya harusi mpaka mna mtoto ana miaka 12, nguo za kutokea ndo hizo hizo. Hii kweli sio haki. Mume anayefanya hivi atakuwa anamdhulumu mkewe, hamtendei haki mkewe. Lakini wewe mke nayo unatakiwa uzingatie yale ambayo ni yako ya kuzingatia kisheria. Nyinyi ni mashahidi mnapokwenda kwenye shughuli zenu, mara nyingine hata wanapokuwa wanawake kwa wanawake, kuna mambo hayafai kufanywa pale, sababu kuna wanawake ni kama vile maibilisi. Wallahi, wanawake wamezoea wanapokuwa wenyewe wanajimwaga mwaga, inawezekana zikawekwa tarabu na watu wakaserebuka. Maal asaf, unakata viuno, mwingine anakuchukua picha, na mwingine kabisa ataka achukuliwe picha. Mwanamke wa kisunna akaeka shungi kule nini kule, anaserebuka, anachukuliwa picha, watu wanakwenda kuonyeshana mtaani, angalia mke wa ustazi, kumbe mke ana kiuno huyu, sisi tunamuona na baibui lake kila siku, kumbe mtoto mashallah karuzukiwa. Umeataka mwenyewe. Kweli unapokuwa na wanawake wenzako unaruhusiwa kupunguza stara yako, lakini si kufanya yale ambayo huruhusiwi kisheria. Kwa hiyo ashahid, mwanamke wa Kiislamu analazimiana na sheria ya Allah, kwa maana yale yaliyomo ndani ya Qur'an na yale yaliyomo kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ili tuyajue ya Qur'ani na Sunna ni lazima tujifunze. Hili ni jambo la kwanza. Al-amru thani, jambo la pili ama sifa ya pili ya mwanamke wa Kiislamu, albu'du an afati lisan, kuchunga ulimi wake. Mwanamke wa Kiislamu anachunga ulimi wake. Ulimi ni neema, ukiutumia vizuri utapata mazuri, ukiutumia vibaya utajitumia madhambi. Ndio maana Qur'ani inatuelekeza tulinde ndimi zetu, mpaka tahadhari inafikia tunaambiwa ndani ya Qur'an, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kila kauli unayoitamka kuna malaika wanaandika. Maana yake kile unachokitamka kama kinaandikwa, basi tamka kizuri ili uandikiwe mazuri. Aya hii ni mfano wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho azungumze maneno mazuri au akae kimya. Ni moja kati ya mambo mawili, imma an tatakallama khaira au tasmut, ima uzungumze maneno ya khairi au unyamaze. Sasa mwanamke wa Kiislamu sio mbea, mwanamke wa Kiislamu sio msabasi, mwanamke wa Kiislamu sio mtusi, mwanamke wa Kiislamu si mwenye kutumia ulimi wake matumizi yasiyofaa kisheria. Na katika sifa ambazo anasifika nazo kina mama ni matumizi mabaya ya ndimi zao. Kuna wanawake ndimi zao nyepesi kwenye kutukana, kidogo tu katoa tusi. Kuna wanawake ndimi zao nyepesi kwenye kusengenya, hawasikii raha mpaka wamseme fulani, mpaka wamseme fulani, mpaka wamtafune fulani. Na ile hali tunatambua alghiba muharrama, kusengenya kumeharamishwa, usabasi umeharamishwa, uongo umeharamishwa, kumlamba mtu kisogo pia kumeharamishwa, kuzungumza maneno ya dharau, kumdharau mwingine pia kumeharamishwa. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhunna. Enyi mlioamini, lisitokee kundi likadharau kundi jingine, huenda wanaodharauliwa wakawa ni bora mbele ya Allah kuliko wanaodharau. Wala isitokee wanawake kuwadharau wanawake wengine, huenda wale wanaodharauliwa ni bora mbele ya Allah kuliko hawa wanaodharau. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, Allah Kawataja wanawake hapa kwa utajo maalum baada ya kusema ya ayyuhalladhina amanu, wanaingia wanaume na wanawake, lakini haikutosha akasema wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Amewataja utajo maalum wanawake kwa sababu wanawake wanadharau zaidi kuliko wanaume, na katika dharau ni ile dharau inayotumia ulimi kumramba mtu kisogo, mwangalie huyo. Inawezekana watu wamekuja kwenye muhadhara kama hivi, lakini mwingine hapa anaangalia nguo ya mwenzake tu, baibui la fulani limechakaa, niqabu ya fulani ina kitobo, imechomwa na cheche ya moto jikoni. Huyu mwanamke jamani, mpaka kwenye muhadhara aje na nikabu hii ya kupikia. Inawezekana hayo yote hapo natoka kwenye shughuli ya ibada. Ndio maana Allah azza wa jalla akawataja wanawake utajo maalum, wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhunna. Maana yake mwanamke wa Kiislamu anatakiwa autumie ulimi wake matumizi mazuri. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja akimpa tahadhari mmoja katika wanafunzi wake ambaye ni Muadh radhiallahu ta'ala anhu, alimuhusia alafu akamwambia chunga sana ulimi wako, chunga sana ulimi wako. Akamwambia ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, ewe mtume wa Allah, kwani tutakwenda kuadhibiwa hata kwa tunayoyazungumza? Akamwambia thakilatka ummuka ya Muadh, thakilatka ummuka ya Muadh, mama yako akukose ewe Muadh. Hivi kuna jambo ambalo litaingiza watu kwa wingi motoni kushinda yale walioyachuma kwa ndimi zao? Bimaana watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya ndimi zao. Mnaitambua hadithi ya muflis, mtu ambaye atakuja kufilisiwa siku ya Kiyama. Katika yale atakayomfilisi huyo atakayekuja kufilisiwa ni madhambi aliyoyachuma kwa ulimi wake. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anawauliza masahaba, atadruna man almuflis? Je, mnajua aliyefilisika ni nani? Wakamwambia almuflisu fina man la dirham lahu wala mataa, aliyefilisika ni yule ambaye hana hela wala hana vitu vingine vya thamani. Bwana Mtume akasema hapana, almuflisu min ummati, aliyefilisika katika umma wangu ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ameswali, amefunga, ametoa zaka, amefanya ibada mbalimbali, wayati waqad shatama hadha, lakini atakuja siku ya Kiyama kuna mtu alimtukana, katumia ulimi wake vibaya. Waqadhafa hadha, na atakuja siku ya Kiyama kuna mtu amemsingizia kwamba fulani ni mzinifu na wala si mzinifu maskini, fulani ni muongo na wala si muongo. Na haya yote tunayafanya kwa ndimi zetu, tunatukana kwa ndimi zetu, tunasingizia pia kwa ndimi zetu. Kwa hiyo kitakachotokea nini? Hawa aliyowavunjia heshima zao yatachukuliwa mema yake, watapewa hawa. Kama hana mema, yatachukuliwa maovu ya hawa aliyowakosea, atapewa yeye. Mwisho wa siku atatumbukizwa katika moto, iyadhan billah. Kwa hiyo tuchunge ndimi zetu, kwa sababu tusipozichunga huenda zikatuweka mahala pabaya. Falmar'atu almuslima tabtaidu an afati lisan, ay tahfadhu lisanaha. Mwanamke wa Kiislamu anajiepusha na maafa ya ulimi, kwa maana anauchunga ulimi wake. Hili ni swala muhimu sana. Bora watu wakuone mjinga, watu wakuone umezubaa, kwa ajili tu ya kuulinda ulimi wako na kuuchunga ulimi wako. Usiwe mwepesi wa kusema uonekane umechangia, watu wamecheka, watu wamefurahi, ili hali kile ulichokichangia kinamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru thalith, twende kwa haraka haraka maana hizo dakika 60 zimekaribia kuisha. Sifa ya tatu na jambo la tatu katika sifa za mwanamke wa Kiislamu, alhisu ala alhijab ash-shar'i. Mwanamke wa Kiislamu anapupa kuvaa vazi la kisheria. Alhirsu ala alhijab ash-shar'i, kuwa na pupa ya kuvaa vazi la kisheria.
Vazi la kisheria ni lipi? Ni lile ambalo linamstiri mwanamke mwili mzima kuanzia utosi mpaka unyayo, bila ya kumbana au kuonyesha maumbile yake. Leo vazi hili la kisheria kuna wengine wanalitumia matumizi mabaya. Kweli unaweza ukaona mwanamke kavaa baibui lake, kavaa shungi, kavaa na niqab, masha Allah, lakini kila kimoja kimeguswa guswa. Hiki nikabu kimeishia tu hapa, hapa chini ya kidevu. Alafu ni ile niqabu ambayo kubwa kama vile taa ya pikipiki. Kwa hiyo kweli mtu kavaa niqabu, lakini kuanzia hapa mpaka hapa pako wazi. Hii jamani ni niqabu kweli? Hebu mcheni Mola. Kuanzia hapa mpaka hapa pako wazi. Ukija kwenye hilo baibui limebanwa, akitembea maumbile yake yanaonekana. Kweli huyu kavaa jilbab, lakini hili si jilbabu la kisheria. Jilbabu la kisheria ama vazi la kisheria katika sifa zake, an yakuna fadfadan, liwe ni vazi ambalo limejimwaga mwaga, halibani maumbile, halibani maungo ya yule ambaye amevaa. An yakuna fadfadan, liwe ni vazi ambalo limetanuka, liwe ni vazi ambalo ni pana, si lenye kubana. Lakini pia sharti la pili la vazi la kisheria ni lile vazi ambalo lenyewe si pambo, lenyewe si pambo. Yani hawa watu wanaotengeza nguo sijui wanatutafutia nini. Leo linatoka vazi la kisheria mashaallah zuri, kesho unalikuta sokoni lote limejaa maua. Kwa hiyo inawezekana ukamuona mwanamke wa Kiislamu kweli kavaa jilbab, lakini jilbabu lenyewe tu tayari ni pambo na tayari linavutia. Hapana, hii haifai. Bila ya kujali rangi, umevaa nyeusi, umevaa nyekundu, umevaa kijani, almuhim lisiwe vazi ambalo kwa dhati yake ni vazi lenye kuvutia. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu katika sifa zake na vitu ambavyo anajali ni vazi lake la kisheria. Kuna baadhi wanaopiga vita vazi la kisheria, anaweza akakwambia tena kwa kutumia maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Ucha Mungu hauko kwenye vazi. Na inawezekana baadhi yenu mmekutana na haya majibu, labda unamlingania mwanamke mwenzako avae vazi la kisheria, anaweza akakwambia wangapi wanavaa niqabu lakini tabia zao hazifanani na mavazi yao, hayo ni mapungufu yao. Na anaweza akakwambia unaona mimi na visuruali vyangu lakini moyo wangu safi, mtume nampenda na maulidini naenda. Ndio dini yake imeishia hapo. Hapana. Kweli atakwa hahuna, uchamungu unaanza moyoni, lakini uchamungu unapokuwa moyoni ni lazima uonekane kwenye matendo yako. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu. Kwenye kiwiliwili kuna kipande cha nyama ambacho ni moyo. Moyo ukitengemaa, mwili mzima unatengemaa. Kwa hiyo haiwezekani mwanamke wa Kiislamu vazi lako la ajabu, unapoulizwa unasema hapana, ucha Mungu moyoni bana. Na Bwana Mtume alishasema inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah anaangalia nyoyo, haangalii muonekano. Kwa hiyo haya mavazi yasiwasumbue. Mimi pamoja na kutembea kichwa wazi, lakini ni mcha Mungu kuliko wewe unayejistiri. Haya maneno sio ya kweli. Kama ungekuwa mcha Mungu, ucha Mungu wako ungeonekana kwenye mavazi yako pia. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu sifa yake ya tatu, yaltazimu alhijaba ash-shar'i, analazimiana na hijabu ya kisheria. Dunia tunayoishi hivi sasa ni dunia ambayo inamfuatafuata sana mwanamke wa Kiislamu, imtoe kwenye Uislamu awe ni mwanamke wa kawaida. Na katika yale yanayopigwa vita kwa mwanamke wa Kiislamu ni huko kujistiri kisheria. Inawezekana kuna watu wakawa na kejeli hili vazi, kwanza umejifunika, hujulikani ukitembea unaenda au unarudi, mzuri lakini hakuna anayeona uzuri wako, na mengine yenye ukakasi kushinda haya yatasemwa na mtayasikia.
Na huenda mmeshayasikia lakini yasiwarudishe nyuma, madamu mnachokifanya ni kutekeleza agizo la Allah Azza wa Jalla na sheria na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhirsu ala alhijab alshar'i ndiyo sifa ya tatu katika sifa 10 za mwanamke wa Kiislamu. Sifa ya nne, ta'atu zawj, kumtii mume kwa yule mwenye mume. Ta'atu zawj, kumtii mume. Hivi unatambua mwanamke wa Kiislamu uliyeolewa kwamba mumeo ni mlango ima wa kuingilia motoni au wa kuingilia peponi? Anasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, mwanamke yoyote atakayeswali swala zake swala tano, akafunga mwezi wa Ramadhani, akatoa zaka ya mali yake kama anamiliki mali, akamtii mume wake, ataambiwa siku ya Kiyama, ingia peponi kwa mlango wowote utakaotaka. Kwa hiyo kumtii mume ni jambo adhim sana katika sheria ya Kiislamu, pamoja na kuzingatia kwamba kumtii mume ni katika yale ambayo si ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, haifai kumtii kiumbe katika lile la kumuasi muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtii mumeo katika kile ambacho si cha kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli kuna baadhi ya wanaume ni kama vile hawajitambui, anataka akitembea na mkewe, tena ni Waislamu hao ninaozungumzia, akitembea na mkewe basi watu wajue kwamba na yeye anajua kuchagua. Kwa hiyo anamwambia kabisa, leo mke wangu tunatoka pamoja, nataka rafiki zangu wakikuona waone nina chombo nyumbani. Kwa hiyo kavaa ile nguo ambayo mwenyewe unahisi ukivaa unajipa maxi 100 na ziada, kavaa hiyo. Kwa hiyo utakuta mwanamke kavaa nguo inambana, uso umepakwa rangi zote mpaka kakosa rangi. Macho yana rangi yake, mdomo una rangi yake, sijui kope zina rangi yake, pua ina rangi yake, mashavu yana rangi yake, komo pia ina rangi yake. Rangi zote za dunia ziko kwenye paji la uso. Basi kweli unaona mtu atembea na mkewe na anasikia raha ukimwambia mmependeza bana. Mmependeza kweli na mkeo. Sasa kama una mume wa aina hii usimtii katika hili, kwamba kavae inayokubana hivi tutoke, mwambie hapana, ya kunibana nitavaa ndani, sababu wewe ndiye mwenye haki ya kuniona maungo yangu na maumbile yangu, lakini nje hapana. Inawezekana pia mwanamume akamwambia mkewe, napenda sana unyoe hizi nyusi alafu upake kile kiwanja tu kimekaa kama mwezi mwandamo. Hili pia Bwana Mtume kalikataza. Na mwanamke anayefanya hivi ni mwanamke aliye laaniwa, hata kama mume anataka hivyo, madamu ni jambo ambalo limekatazwa kisheria usilifanye. Katika yale ambayo yanaonekana ni mapambo na Mtume ameyakataza, moja, kujichora tatuu. Kujichora tatuu. Na kuchora tatuu ni tofauti na kupaka hina. Hina ni pambo la mwanamke linalofaa, lakini kujichora tatuu ni haramu. Lakini pia katika yale ya haramu ni mwanamke kuunganisha nywele. Mwanamke kuunganisha nywele. Siku hizi kuna manywele yamekuja yale sio yanatengenezewa wapi. Mwanamke asili yake ni kipilipili, lakini kaika dude hilo utasema mashaallah, mwanamke kajaliwa nywele. Nenda kamtazame wakati analala, kipara wallahi. Kwa hiyo kuunganisha nywele ni haram. Laana Allahu alwasila walmustawsila, Allah anemlaani anayeunganisha na yule anayemuunganisha mwingine. Yaani huyu anayekwenda saluni kuunganishwa amelaaniwa, na yule mwenye kazi ya saluni pia kalaaniwa.
Siku hizi hakuna nywele, kuna maduda mengine wanawake wanavaa, mavitambara tambara tu yanauzwa kule, analivaa hivi, akitupia na mtandio, akitembea kichwa anakizungusha, utasema mwanamke ana nywele huyu jamani. Kumbe maskini utapeli tu, ni kitambara ameleka huko. Hili pia ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu hii inatengeneza nundu kwenye kichwa. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema sinfani min ahli an-nar lam arahuma qat. Kuna makundi mawili ya watu, hao wote ni wa motoni, sijawaona lakini watakuja. Moja katika hayo makundi mawili akasema wanisaun kasiyatun airat ariyat mailat mumilat ru'usuhunna kaasnimati albukhti almaila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Ni wanawake ambao wamevaa lakini wako uchi. Katika kundi la watu wa motoni ni wanawake wamevaa lakini bado wako uchi. Yaani mwanamke kavaa nguo 9 lakini bado yuko uchi. Mailat mumilat, wanapotembea wanayonga. Wanapotembea wanayonga, wenyewe wanasema wanatembea kwa mapozi ili wawavutie wale wanaowatazama. Ni wanawake wa motoni. Na siku hizi kuna mashindano kabisa ya kutembea kwa mapozi, yanaitwa mashindano ya mamisi, mwanamke mzuri zaidi. Na mara nyingi wanaoshinda ni wanawake wa Kiislamu. Nani Miss Tanzania? Mtoto wa Kiislamu, mashallah, Zainab, Halima, Fatima, Salma ndio ameshinda umisi. Hivi kina mama niwaulize, yani pale kwenye umisi watu huwa wanashindania nini yani? Ubora huwa unatoka wapi? Ili aonekane huyu namba 1 na huyu namba 10. Ubora huwa ni nini? Maana yake kadiri unavyokaa uchi sawa sawa na unavyotembea mwendo ambao haufai kisheria mbele ya wanaume ndio unapata pointi nyingi. Kwa hiyo hawa ni wanawake wa motoni, mailat mumilat, kwa maneno ya Mtume. Lakini mwisho akasema ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao kama nundu za ngamia. Vichwa vyao kama nundu za ngamia. Leo unaweza kukutana na mwanamke kichwa chake kinafika dhiraa nzima, ustazi. Yaani ana kichwa cha kawaida kiko hapa, alafu kaongeza kile cha dukani huko. Vichwa hivi ni haramu kubebwa. Baki na nywele zako za kawaida, hata kama Allah amekuruzuku nywele masha Allah, pia usijiweke hivyo. Unatakiwa uzilaze, zisitengeneze kichwa cha pili. Ukitengeneza kichwa cha pili nyumbani kwako kwa mumeo, ziweke nywele kule anavyotaka yeye. Kwanza mke wangu apendeza nywele hizi zikinyoka juu, zinyoke ndani ya nyumba. Lakini ukija mtaani nywele zako hizi zilaze, uonekane una kichwa cha kawaida. Sasa mwenzangu na mimi nywele pia huna. Uenda kujivisha mavitu ya ajabu ajabu, kututia presha wanaume mtaani, kumbe kipara maskini. Kwa hiyo taatu zawj, kumtii mume, pamoja na kuwa ni sifa ya mwanamke wa Kiislamu, lakini kumtii huku ni katika kile ambacho hakijakatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna jambo, kuna kipindi liliwahi kuenea sana kwamba kazi za nyumbani pia si jukumu la mwanamke, mambo ya kupika, sijui kufua, kusafisha nyumba sio kazi ya mwanamke. Na huenda kuna wanaume walitingishwa ulipopita upepo huu. Sijui kama hapa kwenu ulifika. Ulifika? Au inawezekana bado lipo. Kuna wanawake bado labda mpaka sasa wanawatesa waume zao kwamba mimi hapa kazi yangu moja tu, umenioa nije nikupikie, sio ungekwenda kuoa mpishi. Umenioa nije nikufulie, ungekwenda kuoa dobi. Kwa labda maskini mwanamume anapika mwenyewe, anafua mwenyewe, nyumba atapiga deki mwenyewe. Kama mnawafanya hivyo, hurumieni jamani wanaume zenu. Lakini urfan wanasema ahlul ilmi, kile kitu ambacho kipo kiada na kiendani kinyume na sheria kinazingatiwa kisheria.
Wakeze Mtume walikuwa wanapika, wakeze Mtume walikuwa wanafua, wanapiga deki, wanafanya usafi, akiwemo Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kimazoea yanafanywa na mwanamke, kwa hiyo hata kisheria yanazingatiwa hivyo, na baadhi ya ahlul ilmi wamelizungumza hili kwa mapana yake. Almuhim, ta'atu zawj, kumtii mume ni moja katika sifa za mwanamke wa Kiislamu ambayo ni sifa ya nne. Sifa ya tano, twende kwa haraka haraka zaidi, ni al-iffatu wa taharatu nafs. Mwanamke wa Kiislamu anailinda heshima yake. Mwanamke wa Kiislamu anailinda heshima yake. Mwanamke wa Kiislamu si kiruka njia, si mtu wa kudhihirisha uzuri wake kwa wengine wasiokuwa halali yake. Mwanamke wa Kiislamu si mzinifu. Hii ndiyo maana ya iffa na taharatu nafs. Ana kinai na maasiya, hafikirii kufanya maasiya. Anailinda nafsi yake pamoja na kuilinda heshima ya mumewe kama kweli atakuwa ameolewa. Sasa leo kuna wanawake mpaka wanaashiriwa vidole, maal asafi shadid. Allah atunusuru, atustiri pamoja na familia zetu. Kuna wanawake wako ndani ya ndoa lakini bado anasifika kwamba fulani mashaallah hamrudishi mgeni. Madamu tu ana 1, 2, 3, 4, 5 atapata huduma, na ni mke wa mtu. Wallahi kuna watu wanatembea juu ya mgongo wa ardhi, walitakiwa wawe tayari wameshakufa. Yaani washapigwa mawe, washakufa zamani. Na kuna watu wanatembea juu ya mgongo wa ardhi wanadaiwa fimbo zaidi ya 1000, walitakiwa wachapwe. Yaani huyu mtu kazini zaidi ya mara 10. Bali kuna mwingine anakwambia kabisa, mimi nahisi kama vile nina jini hivi. Na ikipita wiki tu sijaoana na mwanamume na najisikia kama sipo duniani. Hajaolewa huyo. Sasa mwanamke wa Kiislamu mwenye tabia hii, huyu ni mwanamke mchafu. Ni mwanamke asiyefaa katika jamii. Mwanamke wa Kiislamu anajilinda, anajistiri. Sawa yuko ndani ya ndoa au yuko nje ya ndoa, anaizuia nafsi yake. Nafsi kweli kuna vitu inatamani havifai. Sasa muumini wa kweli anapambana na nafsi yake. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Atakayeogopa kusimama mbele ya Allah akaizuia nafsi yake na matamanio, hakika pepo ndiyo makazi yake. Kwa hiyo an-nafsu tahwa wa tatamanna, nafsi inatamani, na mara nyingine inavyovitamani si vya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi yako ikiwa inakuita katika shari, iambie ewe nafsi tulia, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuyazuia matamanio yako ijapokuwa kwa tabu, lakini huwezi kuvumilia juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala atakayokuadhibu kama utakuwa ni mtumwa wa matamanio yako. Na tunapozungumza al-iffa, maana yake ni mwanamke wa Kiislamu kuwa mbali na kila aina ya maasiya. Mwanamke wa Kiislamu kuwa mbali na kila aina ya maasiya. Kwa masikitiko, Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi aliwahi kuwaambia kina mama kwamba idadi kubwa ya wakazi wa motoni niliyoonyeshwa kwenye safari ya Isra na Mi'raj walikuwa ni wanawake. Idadi kubwa ya wakazi wa motoni walikuwa ni wanawake. Kwa nini wanawake ndio idadi kubwa ya watu wa motoni? Kwa yale ambayo wanayafanya. Mwanamke hata anapokuwa na mumewe, kuporomosha wema aliyofanyiwa na mume ni sekunde moja tu. Bwana Mtume anasema yakfurna al-ashir, wanakufuru kwa haraka haraka sana mema waliofanyiwa na mume, kwa maana wanapinga. Inawezekana ukamfanyia ihsani wema, mnakwenda vizuri miaka 9 10, Lakini umekuja kukosea siku moja tu, nakwambia nilikuwa nakuvumilia tu, lakini hujawahi nitendea wema hata siku moja. Miaka 10. Kama ulivumilia miaka 10, kwa nini usivumilie na leo siku moja? Kwa hiyo Bwana Mtume akawahimiza wanawake, kithirisheni sana kutoa sadaka ili mjipunguze katika wale wakazi wa motoni. Kwa hiyo katika yale ambayo yatatufanya tuwe mbali na moto ni al-iffa wa taharatu nafs, kuyakinai madhambi, kutoyapenda madhambi, kujiweka mbali na madhambi, dhambi ya aina yote. Mwanamke wa Kiislamu unatakiwa kujiweka mbali na hiyo dhambi. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wakati anatupa maelekezo kwenye kuyaacha maasiya akasema, wa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, ninapowakataza jambo liepukeni. Lakini wakati anatupa maelekezo ya kufanya taa akasema, idha amartukum bi shay fa'tu minhu mastata'tum, ninapoamrisha jambo fanyeni kadri ya uwezo wenu, uwezo umezingatiwa. Lakini ninapowakataza jambo hajasema acheni kadri ya uwezo wenu, bali amesema acheni. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Muislamu anatakiwa aepukane na madhambi yote. Hii haina maana kwamba hakuna kukosea. Kukosea kupo, lakini isiwe ndio utaratibu wako wa maisha kwamba kuna dhambi mimi siwezi kuiacha. Hapana, hebu yaache madhambi yote, alafu ukiteleza itokee kwamba umeteleza, unatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho umeteleza. Hakuna asiyekosea. Mimi nina yangu makosa na nyinyi mna yenu makosa. Kila mwanadamu ni mkosaji, lakini mbora katika wale wanaokosea ni wale ambao mara tu wanapokosea wanatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili ndilo linalotakiwa. Haina maana tunafundishana maisha ya kutokukosea kabisa, maisha haya hayapo. Hayapo. Lakini maisha tunayoelekezana ni yale ya kuyaepuka maasiya, na ikitokea mtu kateleza kibinadamu, basi afanye haraka kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya sita ya mwanamke wa Kiislamu, hifdhul asrar, kulinda siri. Hifdhul asrar, kulinda siri. Na siri ambazo zinakusudiwa sana kulindwa hapa ni zile siri za ndani ya nyumba ya ndoa, siri za maisha ya ndoa. Ni kosa kubwa mwanamke ambaye ameolewa kwenda kusimulia kile anachokifanya na mumewe ndani ya nyumba yake. Huruhusiwi kumsimulia yoyote awe wa karibu yako atakavyokuwa. Hii ni siri yako na mumeo. Labda iwe ni kwa njia ya mashtaka, unatafuta utatuzi. Hii ni habari nyingine. Lakini katika hali ya kawaida hii inabaki kuwa ni siri yenu. Wallahi kuna wanawake ni wepesi wa kuzungumza mpaka wanajisahau katika yale wanayoyazungumza ni yale yanayotokea kati yao na waume zao ndani ya majumba yao kwenye ndoa za kisheria. Anaweza akasimuliwa, mimi nilishaolewa na mume wa kwanza, mume wa pili, wa kwanza kafariki, wa pili kafariki, wa tatu ndio niko naye. Wote wawili hawa, huyu wa sasa huyu ndio mume, huyu wa sasa bana Mungu kamjalia. Anawasimulia wanawake wenzake. Unatafuta nini kwenye haya masimulizi? Kama Allah akakupa mume ambaye kamjaalia, mshukuru, mtunze huyo mume. Hivi ni vitu vya aibu, si vya kuelezewa mbele ya watu, wala si vya kuelezewa hata kwa siri. Bali baya zaidi ni mtu kusimulia kitendo cha zinaa alichokifanya. Haya ambayo mmeyafanya kwa halali kama haifai, yale ambayo yamefanywa kwa haramu ndio aula zaidi kutokufaa. Kuna watu wa umri wa ujana ndio kazi zao, wanapokutana kwenye maskani zao kila mmoja anasimulia kilichotokea jana.
Na yule ambaye hana cha kusimulia anatakiwa aazimie kesho aje na kitu cha kusimulia. Huyu ataelezea, jana nilitoka na kijana fulani ilikuwa 1 2 3. Jana nilimpata fulani ilikuwa 1 2 3. Sasa yule ambaye yuko kimya, wewe hujapata mtu. Na wewe katafute leo, kesho uje na habari hapo. Sasa hili ndio baya zaidi, sababu kinachofanyika ni maasiya, kile kinachosimuliwa pia ni maasiya. Anasema alayhi salatu wassalam, umma wangu wote umesamehewa isipokuwa almujahirin. Kullu ummati muafa illa almujahirin. Umma wangu wote wamesamehewa isipokuwa wale wanaodhihirisha mambo yasiyofaa kudhihirishwa. Akasema na katika kudhihirisha mtu afanye machafu, Allah amstiri kwa yale machafu aliyoyafanya, asa akatubia, lakini yeye anaamka asubuhi anawasimulia watu. Lakini tubaki katika hili la maisha ya ndoa, kwa sababu tunazungumzia maisha halali, Tunamzungumzia mwanamke wa Kiislamu, yanayojiri baina yako na mumeo ndani ya nyumba yako katika mambo ya starehe, haya yabaki kuwa ni siri yenu. Usieleze kwa namna yoyote, labda pale unapohitajia matibabu na hakuna budi kuelezea kitu fulani, au pale unapohitajia hukumu ya kisheria na hakuna budi kuelezea kitu fulani. Huu ni mlango ambao utafunguliwa kwa kadri ya hitajio, sababu anasema mtu anapotaka kujua kitu pakahitajika maelezo, basi hata maelezo hata kama ni asiri aelezee kadri ya vile ambavyo inahitajika, ili aweze kupata ilmu itakayomfaa asiendelee kukosea. Lakini pia kwenye kuuliza, tafuta lugha ambayo itakuwa haina ukakasi kadri inavyowezekana. Yani mfano mtu anataka kuuliza, je, mke na mume wanapokutana wakafanya tendo la ndoa bila ya kutokwa na manii wanatakiwa waoge? Hili ni swali zuri la kisheria. Lakini sasa mwingine utakuta anavyouliza mpaka unatazama chini, astaghfirullah. Sema shekhe, kwa mfano kama jana mimi nilikutana na mume wangu, anakupa kabisa na tarehe. Hapana, usiulize hivi. Hebu uliza mfano ambao haukuhusu wewe wala haumuhusu mume wako. Uliza tu mfano mtu amekutana na mumewe ikatokea 1 2 3, hukumu ni nini? Sasa kuna mwingine anasherehesha mpaka anataja kabisa mambo ya ndani. La. Kwa hiyo hata kile kiasi kinachofaa sio kwa mapana hayo. Na wala usifiche kwamba nitaulizaje hapa, unaendelea kuteketea. Uliza, lakini tumia lugha ambayo itakuwa ni lugha yenye adabu. Ummu Sulaim aliwahi kuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamwambia Bwana Mtume, nina swali. Swali gani? Akasema, hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat? Je, mwanamke anatakiwa aoge anapoota anafanya tendo la ndoa? Ameota anafanya tendo la ndoa, je, anatakiwa aoge? Wakati Ummu Sulaim anauliza ili swali, Ummu Salama alikuwepo, mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, mama yetu. Ummu Sulaim akaambiwa na Ummu Salama, Ummu Sulaim umetufedhehesha wanawake, swali gani hili? Bwana Mtume akamwambia hapana, huyu anauliza ili ajue, na Allah haoni haya kwenye haki. Bwana Mtume akampa jibu, naam, idha hiya ra'at alma, mwanamke akiota anafanya tendo la ndoa, anapoamka anatakiwa aoge kama ataona maji ya uzazi yametoka nje, manii. Kweli akapata somo akaenda. Lakini kinyume na hapo, tunza sana siri ya kile ambacho kinatokea baina yako na mume wako. Hata kama kuna maneno matamu anakupa, iwe ni siri yako. Kwa nini ukawaelezee wengine kwamba baba fulani mashallah ana maneno mazuri yule mwanamme, msimuone hivi. Kweli tuna njaa lakini hamuoni nilivyonenepa. Maneno ya mume wangu tu. Kuna mwingine atafanya hila ili akayasikilize hayo maneno, na wewe utakuwa ndiye sababu. Kwa hiyo hebu tunza siri. Kama kuna mazuri ya mumeo yatunze, ubaki nayo wewe. Kama kuna mabaya pia yatunze, myatafutie suluhisho kwa namna iliyokuwa namna bora zaidi. Inawezekana hapa likaja swali, mbona tunaona labda kwenye baadhi ya hadithi utamsikia Bi Aisha anasema bwana Mtume alikuwa Ananibusu kabla hajaenda kuswali. Hizi si siri za nyumba hizi, na zipo hadithi mfano wa hizi. Hapa kidogo kuna utofauti. Mara nyingi unapoona wakeze mtume wanaelezea jambo fulani la ndani ya nyumba, lengo inakuwa ni kuufundisha umma kwanza bwana mtume alikuwa anafanya hivi, bwana mtume alikuwa anakwenda hivi, bwana mtume alikuwa anakwenda hivi. Na pia walikuwa hawaelezi kila kitu, wanaeleza kile ambacho wakisema watu wanaelewa kwamba baada ya hiki ni hiki. Kwa hiyo yako mafundisho ya aina hii, lakini lengo lake ni kuwaonyesha watu jinsi gani bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anaishi na wakeze ndani ya nyumba zake. Sababu kuna watu maisha ya nje wanataka wakaishi ndani hivyo hivyo. Yaani alivyo nje na ndani pia anataka awe hivyo hivyo. Huku nje anatembea na shungi lake, juu ya kitanda pia ana shungi. Mwanamume huku nje na kanzu yake, akitaka kulala pia ana kanzu yake. Sema kanzu ndiyo sunna bana. Bwana mtume alikuwa anavaa kanzu. Kweli alikuwa anavaa kanzu, lakini mpaka ndani alikuwa anavaa kanzu. Kwa hiyo alikuwa anatueleza ili tujue mtume maisha yake ya ndani alikuwa anaishi vipi na maisha yake ya nje alikuwa anaishi vipi. Sifa ya saba ni ya saba, tarku fuduli al-kalam. Sifa ya saba katika sifa za mwanamke wa Kiislamu ni kuacha mdomo mdomo, kutokuwa na mdomo mdomo. Semaji semaji sana, anaongea ongea sana. Sababu ukiwa mtu wa mdomo mdomo, kuwa muongo pia ni rahisi, kuwa msengenyaji pia rahisi, kuwasema wengine pia inakuwa rahisi. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu katika maumbile yake aliyoumbwa si mtu wa kusema sema, wa kubwabaja bwabaja, bali anakuwa ni mwanamke ambaye anatunza haiba yake aliyopewa na Allah Azza wa Jalla, na mara nyingi anakuwa kimya. Ndio maana ni kawaida hivi ninavyozungumza, sawa sawa, mwanamke kuzungumza kama mnavyozungumza mimi hivi sasa, watu watashangaa. Hata kama anatoa mawaidha hapa, mfano tujalie amekaa mwanamke ndo anazungumza hivi na kipaza sauti hiki, watu watashangaa bana, kwa nini asingeongea tu sauti ya chini na wanawake wenzake? Sababu hivi ndivyo ilivyo hulka ya mwanamke wa Kiislamu. Na ndio maana mpaka baadhi ya ahlul ilmi wamesema sauti ya mwanamke ni uchi. Wakati gani? Pale ambapo atailegeza inakuwa uchi. Ndio maana Allah Azza wa Jalla anawaelekeza wake wa mtume ndani ya Qur'an, fala takhda'na bilqawli, mnapozungumza msilegeze sauti zenu, fayatma alladhi fi qalbihi marad, akaingia tamaa yule ambaye katika moyo wake una maradhi. Sababu mtu anaweza kupenda kwa sababu ya sauti tu, na wengine maskini wanafanya makusudi. Unaweza ukakutana mama ana miaka 50 amevaa niqabu yake, anazungumza sauti ya mtoto wa miaka 14. Wewe mama, wewe zungumza sauti yako ya kawaida, wataka nini na hii sauti? Tukutana nayo sisi, tutapigiwa simu, Sheikh naswali. Si vibaya kupiga simu na kuuliza swali, lakini hebu zungumza sauti yako ya kawaida. Usibane mpaka unayotaka kumuuliza swali sasa anahama kwenye swali, anasikiliza tu ile toni ya sauti. Umemaliza swali, sijakuelewa, hebu rudia tena swali. Na hawezi kukuelewa, utarudia mara tatu. Fayatma alladhi fi qalbihi marad. Kwa hiyo ashahid, sifa katika sifa za mwanamke wa Kiislamu ni tarku fudhuli kalam. Sifa nyingine ni alhirsu ala musahabati wa mujalasati salihat. Mwanamke wa Kiislamu anakuwa na pupa ya kukaa na kusuhubiana na wanawake wema, ndiyo kampani yake. Unaitakiwa kusuhubiana naye ni yule ambaye anafanana na wewe. Hutakiwi kusuhubiana na yule ambaye atakurudisha nyuma kwenye dini. Suhubiana na yule ambaye kama hatokupeleka mbele atakuacha pale pale ulipo. Ndio maana wanasema ahlul ilm, ishab man yanhadhuka halu wa yadulluka ala Allah maqalu, wala tashab man la yanhadhuka halu wala yadulluka ala Allah maqalu. Suhubiana na yule ambaye hali yake itakushajiisha ufanye kheri, Na maneno yake pia yatakuhimiza ufanye kheri. Usisuhubiane na yule ambaye hali yake itakurudisha nyuma, na maneno yake pia yatakurudisha nyuma. Sifa ya tisa, as-sabru inda shadaid. Sifa ya tisa katika sifa za mwanamke wa Kiislamu ni kuwa na subra anaposibiwa na matatizo. Kuwa na subra anaposibiwa na matatizo. Sifa ya 10 ambayo tunahitimisha nayo ni husnu riayati al-aulad, anakuwa mlezi mzuri wa watoto. Kama tulivyoeleza, mwanamke ndiyo madrasa ya kwanza. Akiharibu watoto wanaharibika, akifanya vizuri tunataraji kwamba watoto nao watakuwa vizuri. Kuna makosa mengi sana wanafanya kina mama kwenye kulea. Miongoni mwa hayo ni kumtengenezea baba mazingira kwamba yeye ni mtu wa kuadhibu tu. Kwa hiyo mtoto anapokosea, kama ni wa kuvutwa sikio wa kuchapwa, anaambia nitakuja kumwambia baba yako akuchape. Hapana, kama wa kuchapwa chapa wewe mwenyewe. Hii itafika wakati mtoto aone kwamba ninapokuwa na mama hamna kitu, mama hawezi kufanya chochote mpaka amsubiri baba.